Miaka 4 iliyopita, wakazi wa eneo la Ortum katika kaunti ya Pokot Magharibi waliauza mashamba yao kwa kampuni ya Cemtech Sangi Group chini ya mkurugenzi wake Rajesh Kumar Rawal. Mkurugenzi huyo akiahidi kujenga kiwanda cha kuzalisha saruji katika mashamba aliyonunua, lakini kufikia sasa maelewano yao yanasalia kuwa ndoto.
Tukakubaliana na hawa wakanunua shamba na tukaambiwa wanaenda mwezi 3 ujenzi inaanza. Tumejaribu kukawia, tukakaa, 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 mwaka nenda mwaka rudi, hatuone huyu muhindi mwenye alikuwa amesema atanunua, atajenga factory.
Wakazi walitarajia kufaidika kutokana na mradi huo ambao wanadai kuwa ulizinduliwa na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, wakiwa na matumaini ya kupata ajira na nafasi za biashara.
Kuna wamama ametoroka maboma kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya hii shamba ya Rawal. Na sisi tuko naomba hii mzee alinunua hii shamba akuje akae akitufungulia business, alafu sisi tuendelee na kazi yetu.
Wengi wao walichukua hiyo pesa wakaenda nunua shamba mahali pengine, na walitarajia wangepata na matumaini ya kufanya biashara wawe tajiri. Lakini sasa kwa sababu hii ilichelewa, wengine wameuza mashamba na wamebaki maskini.
Baada ya kuuza mashamba yao, wenyeji walisitisha kusafirisha mawe ya chokaa maarufu kama limestone kutoka katika mashamba yao kuelekea Uganda kama kipato chao, hali inayowakosesha riziki. Kwa sasa wanamwomba gavana wao Simon Kachapin kuingilia kati swala hili na kumsaka mkurugenzi wa kampuni hiyo ili afafanue hali ya mambo. Chris Oyier, QTV.